Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy, sehemu ambako kuna shule ya maisha ya mapenzi hapa duniani. Na leo nataka nikufundishe juu ya jambo hili. Je, mpenzi wako hawasiliani na wewe kwa sababu gani? Je, si mzuri wa kutuma message, wa kupiga simu, au hayuko upande wako? Lazima uelewe hicho kitu. Mpenzi wako anaweza asitume message kwako au asiwasiliane na wewe kwa umakini na kwa nguvu unayohitaji. Muda mwingine si kwa sababu hakupendi au si kwa sababu hahitaji kuwa na wewe kwenye ndoa au kwenye mahusiano, ila muda mwingine ni kwa sababu yuko adimu, au ni kwa sababu muda mwingine sio mzuri kwenye kufanya hivyo. Sasa ili ujue, kitu cha kwanza ambacho lazima ujiulize, je, ni mtu ambaye ana mwendelezo? Lazima ujiulize hicho kitu, kwa sababu utaweza kuelewa nini kama ni mzuri kwenye kutuma message au hayuko upande wako. Utaangalia kwenye mwendelezo. Mtu anaweza asitume message kila wakati au asiwasiliane kila wakati, lakini mtu ambaye yuko serious na wewe, mipango inazidi kuendelea, hata kama si kupitia message au hata mkiwasiliana mara moja, lakini unaona michakato ya kuelekea kule kwenye ndoa inaendelea. Wanaume wengi na wanawake wengi wanapokuwa na wapenzi wanapambana sana kuhakikisha mawasiliano yako active, lakini hawafuatilii kujua je, kuna maendeleo kwenye kuelekea kwenye kitu unachokihitaji. Unataka ndoa, lakini unashangaa unapigania zaidi mawasiliano kuwa active kuliko maendeleo kwenye michakato ya kuingia kwenye ndoa. Unashangaa mtu unamuuliza hivi, tutafika wapi, tutakuwa wapi? Unashangaa hakupi majibu kama tutaoana au la, lakini ukiona tu ameanza kulegalega kwenye mawasiliano unahisi nimepoteza. Sasa ni kipi bora? Azidi kuwasiliana wewe actively, lakini huku kwenye ndoa mipango na progress hakuna, au aendeleze kwenye progress ile inaendelea vizuri, lakini mawasiliano yapungue. Kwa hiyo mimi nakuwa nakushauri bora mawasiliano yapungue hata mara moja kwa wiki, lakini mwendelezo ule wa kuelekea kwenye ndoa, kwa sababu ndio kitu cha msingi kiendelee kufanya kazi. Lakini kitu cha pili, lazima utofautishe hivi vitu viwili kati ya mwendelezo alafu na uadimu. Muda mwingine unaweza ushangae kwamba mpenzi wako hana mwendelezo, lakini pia unaweza ushangae au ni adimu. Hivyo vitu ni viwili tofauti, kwamba ni adimu kivipi? Ni mtu ambaye yuko busy sana na mambo, kwa hiyo muda wa kuwasiliana hakuna, au ni mtu ambaye hana mwendelezo. Kwa sababu gani? Kwamba yawezekana alikupata mwanzoni mkachati mkaongea, lakini unashangaa na kutumia kwa mkupuo, alafu baadaye anapita labda mwezi hata bila kutafuta. Lakini mwingine anaweza sawa awe adimu, anakutumia leo lakini awe adimu, lakini baadaye anakutumia, lakini kwenye process ya kuendelea. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuangalia issue ya consistency. Lakini je, sawa ni adimu, lakini ana mwendelezo? Je, anaendelea kusonga mbele au yuko stuck, haeleweki? Cha tatu, angalia compatibility. Je, mnaendana na yule mtu? Hiyo ni kitu cha msingi, kwa sababu usipambanie message, usipambanie simu, lakini kumbe hamna mwendelezo, hamna compatibility, hamuendani. Je, mahitaji yako kwenye yale mahusiano na ya kwake ni sawa? Je, unakoelekea na yeye ni sawa? Kwa sababu unaweza upigania sawa tuwasiliane, lakini kumbe unawasiliana na mtu ambaye yeye hajawa tayari kuolewa, wewe uko tayari kuoa. Au yeye yuko tayari kuoa, wewe hujawa tayari kuolewa. Kwa lazima hicho kitu ukiangalia ni sawa, napigania ile consistency, kuwasiliana, kutumiana message, kupigana simu, lakini je, tuna mahitaji sawa? Tuna mapendeleo sawa? Tunaelekea njia moja? Ukikuta hamuelekei njia moja, yani hata kama anawasiliana vipi huyo hafai. Lakini kama anawasiliana lakini hana mpango wa kuoa, huyo haeleweki. Lakini kama ana mpango wa kuoa, hebu angalia hicho kitu. Kama ana mpango wa kuoa na kweli anaendeleza, yani michakato ya kuoa ipo inaendelea na iko wazi, hata kama sipokuwa anawasiliana na wewe mara kwa mara, Huyo ni mtu sahihi. Unachotakiwa ni kugundua kwa nini hawasiliani sana. Inawezekana mwingine hapendelei, mwingine amechoka, mwingine si mzuri kwenye hicho kitu. Kwa hiyo lazima uangalie vitu kama hivyo. Naitwa Apostle Johaness John. Nataka nikukumbushe, kama unataka kumrudisha ex wako, basi usisahau kututafuta, tutakusaidia, atarudi kirahisi bila kujali miaka mingapi amepotea. Ndoa yako ina changamoto yoyote ile, tutakusaidia. Ndoa yako itatulia, mtakuwa na amani, mtafurahi na mtaenjoy maisha ya ndoa. Lakini pia nataka nikukumbushe, inawezekana una maumivu ya mapenzi. Oh my God, what is this? How can I make it? How my God? Maumivu yote yataondoka ndani ya siku hii moja ikiwezekana. Lakini pia nataka nikwambie, je, mchumba wako huelewi, amebadilika, si tapeli, si nani, yani hafai, hataki kucommit kwenye ndoa, kwenye mahusiano ya ndoa. Tutakusaidia atacommit. Lakini pia tuna vitabu juu ya hayo mambo, tutafute, tutakusaidia, utapata matokeo kirahisi. Lazima maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Tembea na uhakika, tembea na majibu, usitembee na maswali. Ukitembea na maswali hapa duniani utachelewa. Maisha yako lazima uwe ni nyota na thamani inayong'ara hapa duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you.